Mwendo wa aina yake, magari ya kijeshi yanapita moja baada ya jingine hapa Dobley. Angani, ndege helikopta za kijeshi zinashika doria. Wanajeshi wa nchi kavu nao wanasonga kwa taratibu wakiwa wamejihami kikamilifu, tayari kuanza shughuli ya siku. Ndivyo hali imekuwa tangu mwaka 2007 katika taifa lililo na ufuo mrefu zaidi wa bahari ya Hindi barani Afrika na raia wake ambao wameishi kuhangaishwa na wanamgambo wa Al-Shabaab. Mwaka huo huo ndipo AMISOM iliingia hapa Somalia ili kurejesha utulivu na amani baada ya miongo kadhaa ya vita. AMISOM imegawanywa katika vikundi vitatu ambavyo ni kitengo cha wanajeshi, kitengo cha maafisa wa polisi na kitengo cha raia.
As our troops fight Al-Shabaab, as our police enforce law and order or help to enforce law and order, we as civilians work with the Somalis and with the government to help them build a narrative that is conducive to peace and stability, a narrative that is all-encompassing, a narrative that advocates for inclusive politics, fair share of power and resources, a narrative that pushes the government to be present where the people are.
Ili kuwezesha vikosi hivi vilivyo na idadi ya maafisa zaidi ya 19,000 kutekeleza majukumu yao, taifa la Somalia limegawanywa katika maeneo sita. Wanajeshi na maafisa wa polisi hawa wakijumuishwa kutoka mataifa tofauti barani Afrika. Wanajeshi hawa wakiwa wametoka katika mataifa ya Burundi, Djibouti, Ethiopia, Kenya na Uganda, huku maafisa wa polisi wakitokea mataifa ya Ghana, Kenya, Nigeria, Sierra Leone, Uganda na Zambia. Wanajeshi kutoka Uganda walipewa jukumu la kusimamia eneo la kwanza linalojumuisha majimbo ya Banadir na kusini mwa jimbo la Shabelle. Vikosi vya Kenya navyo husimamia eneo la pili linalojumuisha Juba ya kati na kusini na Dobley. Eneo la tatu katika majimbo ya Bay, Bakool na Gedo linasimamiwa na vikosi vya wanajeshi kutoka Ethiopia. Vikosi vya taifa la Djibouti vinasimamia eneo la nne linalojumuisha majimbo ya Hiran na Galgadud, huku vikosi vya Burundi vikisimamia eneo la tano linalojumuisha jimbo la Shabelle ya kati. Eneo la sita linasimamiwa kwa pamoja na vikosi vya taifa la Kenya na Ethiopia. Kwa sasa AMISOM inatekeleza awamu ya pili ya hitimisho kwa mujibu wa azimio la Umoja wa Mataifa 2472. Azimio hilo liliitaka AMISOM kuondoka nchini Somalia itakapofikia mwaka 2021 na kukabidhi asasi za ulinzi kwa vikosi vya ulinzi vya Somalia. AMISOM pia inahitajika kutoa mafunzo kwa wanajeshi na maafisa wa polisi katika taifa hili ili waweze kujitawala. Hata hivyo, changamoto za kifedha na idadi isiyotosha ya wanajeshi wanaohitajika kutoa mafunzo hayo muhimu vinazuia pakubwa AMISOM kutekeleza majukumu yake kikamilifu.
Capacity building, therefore, will entail training, it will entail equipping, it will entail organization. And this does not come as easily as you would want. And with all this, you would need resources to be able to undertake those. So transition is not going to be easy. But as long as there is a focus that certain actions have to be done in order to meet the timelines of the transition, resources not, I mean, resources permitting, then the transition will occur.
The target is to have 32,000 officers by 2021. Our strength is 1,040. That strength is barely adequate, but we are trying our possible best. You need a lot of financial resources. Capacity building is not only limited to training. You have to put structures on ground. You need patrol vehicles. You need police stations. You need to equip those police stations. You have to talk of welfare of those officers you have recruited.
A lot of things goes into capacity building, and these resources are not readily available in Somalia.
Kadhalika, kabla ya mwaka 2021, AMISOM inatakiwa kusaidia vikosi vya taifa la Somalia kutoa ulinzi na kurejesha amani katika maeneo yote. Hii ikiwa pamoja na kutoa nafasi ya utulivu unaohitajika na kukarabati miundo msingi kama vile barabara. Hii leo vikosi vya Kenya vinazindua mojawapo ya barabara zilizokarabatiwa katika eneo la Dobli. Hapa Somalia viliharibu sio amani tu bali pia miundo msingi, na mojawapo ya majukumu ya AMISOM ni kuhakikisha kwamba barabara kama hizi zinazounganisha Dobli na Afmadow zimefunguka kiasi ama umbali wa kilomita 250. Hili litawezesha sio tu mizigo kupita bali pia wananchi kuweza kutumia barabara hii ili kuweza kurejea katika hali ile ya awali nchini Somalia. Hatua hii ikishabikiwa na wasimamizi wa ulinzi kutoka upande wa Kenya na Somalia.
What we are trying to do is to expand. We are trying to expand and create diversions on those areas where Al-Shabaab has been laying IEDs. It also gives us room for maneuver when we are degrading Al-Shabaab. It creates ease of movement for our troops on combat operations and also administrative movements. And finally, it helps us to ensure that we fulfill the UN mandate. It is very critical that we stick to our mandate here in Somalia.
Waddadan keliya maaha waxa ay AMISOM ilaa hadda ka qabato waddanka, wax badan bay ka qabatay.
Anasema hii si project ya kwanza ambayo AMISOM imesaidia kwa hii watu wa Jubaland. Anasema kwa hii town ilitengenezwa barabara, ilisaidia mambo ya afya sana.
Waxyaalo kasii muhiimsan oo ka wanaagsan oo badan bay AMISOM degmada KDF ka hagaajinaysa.
Anasema hata sasa hii bado wao kama watu wa Jubaland wanasaidiana na watu wa AMISOM na watu wa Kenya kutengeneza hii barabara na vile watasaidia kufanya kazi pamoja kila wakati.
Taasna midaan aad aan u dareensannahay AMISOM mahadeeda bay leedahay.
Katika awamu ya pili ya makala haya tutaungana na vikosi vya KDF vinavyolinda eneo la pili katika juhudi za amani nchini Somalia.
We opened this theater on first.
Kadhalika tutakueleza juhudi za wanajeshi hawa waliojitolea kulinda taifa jirani huku wakijiandaa kurejea nyumbani katika kipindi kisichozidi miaka miwili ijayo. George Maringa, KTN News, Dobli, Somalia.